Mosiria. Mosiria sasa hii mtu waziri wa ngono huyu. Katibu mkuu wa ngono huyu sasa.
Right, mambo vipi? Karibuni tena ndani ya Brand Africa Media. Bado tupo katika bustani ya Jeevanjee. Ni kutafuta tu maoni kuhusiana na siasa zilivyo nchini Kenya, lakini pia mchakato mzima kwa sababu sasa hivi watu wamezama sana kwenye siasa, na mojawapo ya watu ambao wamekuwa wanatusaidia sana kuchambua hii siasa ya two term sio mwingine, is a former one term Oscar Kiplagat. Mambo vipi?
Founder member wa one term.
Founder wa one term. What changed?
Kabisa. Unajua ile mambo, ile agenda ambayo tulikuwa nayo na hasa mimi mwanzilishi wa one term ilikuwa ni ati without development in our country it will be one term.
But with development,
It will be two term.
But nothing has changed.
Are you sure?
Nothing has changed.
Let us be honest with our country. If we love this country, let us be honest.
Unasema labda sisi ndio wabaya.
I think me hata saizi as we speak 2026 we have new stadium in this country. New, a 60,000 capacity stadium. That's new to us fans. You see? So we have things, but kama huoni, you will continue criticizing na which it's okay.
Yeah, it's okay. It's democracy.
Yeah. Hiyo kabisa ni haki ya kila mtu.
True. Nataka nikurudishe kwanza home. Protest in Eldoret for the first time. People are protesting against a governor they so loved. Ni nini anapiga? Ni macartels wanataka tu kumtoa 2027 ama it's true this guy is not is harassing people in Uasin Gishu?
You see, when I was changing this tune of one term, niliambia watu sasa, mi naona hii one term itabidi ianzie hapa kwa governor, MP, MCA.
Kwa governor ikiteremka. Senator.
Mambo ya senator, pia senator, yote wote hapo ndio penye one term iko, lakini huko juu discussion saizi ni difference. It's about ideologies na legacy. Lakini hapa chini kuna shida. So pale Uasin Gishu County watu wataki governor. Koti moja watu wamekataa.
Amewakosea nini watu ghafla?
Amesema koti iwe moja, term moja. Hivyo ndio watu wamesema, kwa sababu that guy wakati ameingia kwa ofisi, my brother, the guy amefanya vitu mingi yenye hata wananchi wanashangaa, wale resident wa Uasin Gishu wanashangaa juu yule governor ambaye tunamjua, koti moja ambaye hata alikuwa na koti moja, all of a sudden ashajenga nyumba ya 50 million, SUVs kama sijui ngapi
Ameanza kubadilisha suti.
with taxpayers money. So suti saa hizi nasikia ziko karibu 50, lakini wananchi wa Uasin Gishu kulingana na vile mi nasikia kutokea kule Tapsagoi ward ambaye mi natokea kule na mi ni mpiga kura kule katika Sokiot police station, polling station. So pale hivyo watu wameanza kusema tu koti arudi tu nyumbani, kama atafungua kanisa ahubiri, chunga ng'ombe zake, apumzike. Tunataka kiongozi ambayo ako na ideology za kisasa.
So ni kwa sababu tu anaiba pesa ama kuna anything else?
Hata ile ideology na ile nguzo 10 na agenda 10 ambayo alikuwa nayo, ana agenda, yani ilikuwa tu imeandikwa in paper, but in real sense the guy is not implementing anything, completely anything. Hata zile mambo ambazo zilikuwa zimeanza kufanyika katika kaunti ya Uasin Gishu. For example, mimi nimesikia hata rafiki yake Oscar Sudi ameongelea mambo ya kusema ati yule senator ambaye saizi amefiwa, hataki kumuongelea saizi kwa sasa. So wanasema kwamba alianzisha miradi mingi kubwa kubwa ambayo hakumaliza. Of which sisi tunaambia Jackson Mandago kongole kwa sababu alileta big projects in that county. Hata kama itatake how many years, ikimalizika it's a win for people of Uasin Gishu.
But speaking of manifesto, do you think it's high time now tuanze kuhold watu accountable on their manifesto? Because hata juzi when President Ruto was swearing in judges hapo State House, aliwaambia aliwauliza swali, aliwauliza, "What is the essence of a manifesto? If it doesn't make sense, then we should stop spending money on it." Do you think tunafaa kuanza kuwa hold accountable from what they say, from what they present to us?
Of course yes, because they are not even accounting anything. Hiyo the plan itself, they are not implementing the plan yenye ilikuwa kwa hii manifesto. So it's high time we as people tunawauliza where are our resources yenye zilikuwa allocated To do those things ambazo zilikuwa kwa manifesto yako.
But even the president pia haja nini yake.
President alisema amepewa chance.
Do you remember when he promised kununulia wanawake tractors ya kulima? Kwa manifesto.
Hiyo iko bado iko.
Haya, akasema ata supply sanitary pads kwa wanafunzi.
Ile ni mambo ambayo akina Robo alikuwa anafanya. Tusirudishe rais kwa hiyo maneno, ndugu yangu. Hata wewe unajua ule ni super power in Africa. Ule na tusirudi hapo jamani. Kwa unajua sisi saizi we are talking about legacy.
Singapore
Na watu walipea rais miaka 5 afanye kazi. Na rais mwenyewe akasema kwamba kwa hii miaka 5 mimi nitakuja na report form. Na sisi wananchi kazi yetu ni kusahisha ni report form.
Kwa hivyo tungoje.
Sasa mimi saizi nimeanza ku revise maneno ya housing. Kwa sababu lazima ni mark. Na nikiangalia housing ilisemekana na hivi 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 na ikafanyika hivi hivi. Hapa kwa sports ilisemekana namna hii namna hii. Kwa agriculture hizi reforms zilisema zitafanyika. So it will be upon us Kenyans to judge. Hii kelele mingi na temperature mingi, watu wananunua helmet, sijui hii vest proof, hii bullet proof. Na nasikia hata saa hizi wengine wananunua mpaka tear gas. Sasa tunashindwa Kipchumba Murkomen, tunastahili tunyoroshe hii watu kidogo hii.
Hiyo inakuonyesha Kipchumba is incompetent. If a civilian can be able to access kupata tear gas.
It is true. Kipchumba is a no person. Is a no people.
Right now
Murkomen is a no people because kuna uzembe mingi ambayo inaendelea. If somebody can afford helmet ya military, bulletproof na tear gas.
na tear gas
Wewe uone Wakenya tuko katika hali risk sana.
Ni mbaya.
Ni mbaya, mambo ni mbaya. Ni bulanda.
Ukizungumzia story ya tear gas na and what have you. A few years ago, one of the most vocal people wenye walikuwa wanatuambia hatufai kuandamana, we shouldn't go to the streets, was the then deputy president Rigathi Gachagua. But juzi akiwa on the streets of Nairobi amesema he's going to call for the mother of all demonstrations. Do you think ni political gimmicks?
To me, unajua siasa ni interest. Na bado hiyo hata katika hiyo position bado hujaona ikipasuka. Na maajabu mingi. Kila mtu atasema na Rais hayuko katika opposition.
Lakini si Ruto anaipasua.
Yuko katika serikali.
Oscar, sitaki uongee kama mwanasiasa, kuwa honest.
I'm honest. President ni wa nchi. Yes, you are opposition. You can't oppose and you are leading. Tusilete mchanganyiko.
Si tumemwona juzi, ni jana akiwa na Oburu, I think ni Kisumu, right? Oburu akasema Oburu anataka kupeleka watu Canaan, lakini kwanza lazima wapitie Singapore. And then Oburu is the leader of ODM. Na kwa ODM bado kuna watu wenye wanavuta the other side. So who do you think is playing that card if not the president?
Unajua mimi na rais sisi ni watu wa UDA. Na unazungumzia mambo ya ODM. Na ile mambo yenyewe kwa ODM pale hivyo. Kulingana na Juogi inasemekana Oburu Odinga ndio wako na ile leadership ya Jaramogi. So Juogi imelala pale mzee. Hata kama ni mzee hapo ndio iko. Lakini sasa mimi nashangaa ni vipi sasa tunasema Oburu ni mzee. Na the other day tulikuwa tunakubali kwamba yeye ndio youth leader.
Oburu si alipewa youth leader na ndugu yake.
All of a sudden Ile tu ni Mungu alileta. Ile ni Mungu leta.
Alright, so as we finalize, nataka tuongelee siasa za Nairobi. A few months ago there was an impeachment motion on Sakaja and Raila Odinga intervened. But right now kuna za chini ya carpet bado zinasema someone else is moving the same motion into the county assembly of Nairobi. Do you think kuna possibility ya such a motion to succeed right now?
Kabisa inaweza succeed. Because Sakaja, unajua Sakaja, to me Sakaja is a one term governor. Nilikwambia hapa governor mambo ni one term.
Ni one term kila mahali. Lakini ni chama yako.
Tusidanganyane jamani. It's about accountability. Hata kwa chama yangu wengi tunaenda kuwafukuza nyumbani. If you cannot account resources of people, taxpayers' money, what do you expect?
Home.
Home ni nyumbani, 2027 ni home say. Ile to be honest, hao sasa wanaenda home wengi sana. Hata huyu Sakaja huyu na hizi vipindi zake hii content creation nini, anaenda nyumbani. I work, I work.
Pe Mosiria ama mwana Mosiria na ni anafaa anachapa kazi.
Tunastahili kutafuta a manager, somebody who understands.
Mosiria has proved.
Mosiria. Mosiria sasa hii mtu waziri wa ngono huyu. Katibu mkuu wa ngono huyu sasa. Huyu jamaa. Jamani sasa content creator.
Oscar, asante wazee.
Kataza huyu jamaa kamera. Ukikutana kamera.
Ati umesema anaitwa?
Eh?
Ati waziri wa?
Katibu mkuu wa ngono. Mimi nimekuwa naye rafiki yangu, nimekuwa naye, tumeongea naye, tumezungumza naye, lakini yeye tu ni skirt skirt skirt.
Azee, asante bwana.
Hiyo si uongozi.